Sakata la kuwapanga wamachinga jijini Dar es Salaam limechukua sura mpya, kitu kilichomfanya mkuu wa mkoa huo Amos Makalla kutembelea baadhi ya maeneo kuangalia utekelezaji wa kauli yake. Sasa hayo mapya yaliyozuka na nini ametia msisitizo, msikilize mwenyewe hapa akizungumza Amos Makalla. Lakini usisahau subscribe pamoja na ku like video zetu, kushare na kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Msikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa.
Makusudi mwenyewe kwa miguu. Maelekezo yangu niliyoyatoa yanatekelezwa toka airport Vingunguti na mpaka tuko hapa kuwaambia kwamba jamani, kupika pika tena humu. Leo nimepita makusudi mwenyewe kwa miguu kuona maelekezo yangu niliyoyatoa yanatekelezwa. Ndio maana tumetembea toka airport Vingunguti na mpaka tuko hapa kuwaambia kwamba jamani, kupika pika tena humu basi. Maeneo yapo Kigiragira, yapo miti mirefu bombom, waende pale mwapange mama ntilie, wauza mitumba, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, kila mmoja apate riziki yake hapo. Lakini tuwabadilishe hii mindset kwamba unaweza kupika mahali popote. Tuwabadilishe kwamba unaweza ukakaa mahali popote ukachochea moto. Angalia mitaro ilivyo michafu, angalia lami wanavyoiunguza. Mtu ananyonyoa kuku anatupa matakataka kwenye lami, mitaro yetu michafu, huku ndo uso wenyewe. Nimeamua kabisa kwamba leo niangalie maagizo yangu yametekelezwa vipi. Hawa wanahitaji tu msisitizo, wameshama kama hivyo, wanabipu tu kwamba hivi tukifanya hivi ni sahihi.
Ndio.
Kumbe na hili leo mkuu wa mkoa amekuja kutukumbusha sio sahihi. Kwa hiyo kuondoka na kuacha kufanya biashara maeneo haya ni lazima sasa. Lakini sasa kumbe hata kuendelea kupika sio mahali pazuri, ni road reserve, ndo uso wa nchi hii, ndo barabara kubwa, lazima tuipendezeshe. Sasa tutawekaje mandhari ya kuvutia kama hapa mnapika kwenye miti mnaikausha kwa moshi? Watu wanakaa kwenye nguzo za umeme pale, nimewaona wanapika. Mtu kajiunganishia umeme hapo kule mbele, hatari, si kautoa wapi? Kwa hiyo niwaombe sana kwamba zoezi hili ni endelevu na mikakati yetu ni ifuatayo. Mmefanya kazi kubwa ya kuondoa vibanda. La pili ni kufanya usafi maeneo yote ambayo yametolewa vibanda. La tatu ni kuhakikisha kwamba hawarudi maeneo hayo. La nne ni kampeni ya usafi inayokuja kuzinduliwa tarehe 6 iwe endelevu. Kwa hiyo zoezi hili ya kina mama sio la muda mfupi, ni muda wote. Dar es Salaam tunataka iwe safi. Kesho asubuhi nenda kapangiwe eneo lingine. Na kama leo mnawalisha watu viwandani, nimemwagiza mtendaji kwa wenye viwanda, naamini kabisa chakula cha bei rahisi kinapatikana kwa mama ntilie. Kwa hiyo wenye viwanda waruhusu hawa mama wapikie humo ndani, wahudumie wafanyakazi wao, lakini pia hata ukipikia nyumbani uje usupply chakula ndani, lakini ile ya kupika hapa hapana. Naelewa mnatafuta riziki, lakini lazima kuwe na mpango. Na wiki ijao naanza kutembelea maeneo yote waliopangwa watu. Je, kuna huduma? Je, magari yanafika? Biashara zikoje? Kuwajulia hali, na kama kuna changamoto tuzitatue huko. Tuko serious kwamba tunawapenda na muende maeneo yaliyopangwa.
Haya, hizo ni shangwe za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akishangiliwa na wananchi wake mara baada ya kuwatembelea huko wanakofanya biashara zao.
Kwamba jamani, kupika pika.
Sasa hii ni onyo kali kwa wamachinga Dar es Salaam, ambao mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ametoa onyo kwa wafanyabiashara wanaoendelea kufanya biashara pembezoni mwa barabara za airport licha ya vibanda vyao kuondolewa kuhama mara moja na kwenda kwenye maeneo yaliyotengwa. RC Makalla ametoa onyo hilo mapema leo alipotembea kwa mguu kutoka airport hadi Chang'ombe kuona utekelezaji wa maelekezo ya serikali, ambapo ameshuhudia baadhi ya wafanyabiashara wakijiiba na kupika vyakula chini ya miti na kuwataka waondoke na kwenda kwenye maeneo yaliyotengwa.
Aidha, RC Makalla amesema kuvunja vibanda na kuendelea kupika chini ni kazi bure, hivyo amewaelekeza wakurugenzi, watendaji wa kata na mitaa kuhakikisha wanasimamia wafanyabiashara hao wasirudi upya. Hata hivyo, RC Makalla amesema kwamba unyeti wa barabara ya airport atahakikisha anasimamia barabara hiyo iwe na mandhari nzuri na kuwa kivutio kizuri kabisa kwa taifa, kwa sababu hii ndiyo barabara ambayo inabeba picha halisi ya nchi. Sasa wengi wanalaumu kwamba swala la elimu hawakupatiwa vema, so wajue leo hii kwamba wanafunzi mbalimbali ambao wanajifunza kuanzia kidato cha kwanza ama kuanzia shule ya msingi na kuendelea wafahamu vema kabisa namna ya utunzaji wa mazingira na faida za utunzaji wa mazingira. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya ziara hii ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika suala la uondoaji wa machinga na kuwapanga upya? Acha comment yako, ni muhimu sana, kwani Hatua TV iko nawe popote pale, nasi tutajibu kila comment ambayo utaiacha hapo chini. Hatua TV with you everywhere.